Tuanze. Jina langu naitwa Tabu Ali Kilonge, ni mwenyekiti wa Kituo cha Taarifa na Maarifa kata ya Majohe. Kwanza kabisa nipende kutoa shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia nitoe shukurani za dhati kwa waandishi wa habari, wanahabari, walimu wa shule ya sekondari Halisi, lakini kwa TGNP Mtandao. Leo hapa sisi tumefika si kwa neema zetu, ni kwa niaba ya TGNP Mtandao ambao wametuwezesha kuja kutoa neno leo siku ya mtoto wa kike Halisi Sekondari. Tunawashukuru sana watoto wa shule ya Halisi, tumeona vipaji, tumeona maendeleo makubwa sana ya shule ya Halisi. Lakini pia niwashukuru wote ambao tumekuja nao hapa, lakini napenda kutoa neno kwa ajili ya watoto wa kike. Natamani kuona watoto wa kike mnajiamini. Leo hapa mimi mnaona nimesimama hapa ni kwa sababu ya TGNP Mtandao, wameniwezesha na kunijenga kuwa mwanamke imara, kuwa malkia wa nguvu wa kuweza kusimama mbele ya jukwaa lolote na kuweza kuongea. Kwa hiyo niwatie moyo watoto wangu, muwe makini, lakini msome, achaneni na anasa zote za dunia. Sisi kama wana KC, wana TGNP, tumeona si busara, tumewaletea dawa za sinki za choo kwa ajili ya kusafisha vyoo, kwa sababu tunajua ni watoto wengi mnaotumia, lakini pia vyooni kunakuwa na harufu mbaya. Tumeona si busara tuwaletee kile kidogo ambacho tumekipata. Napenda kuwashukuru sana walimu wote wa Halisi Sekondari, hasa mwalimu mkuu kwa kazi nzuri anayoifanya kuwajengea watoto uwezo mzuri na kujiamini na kuweza kuimba. Jamani, tunawapenda sana.
Kwa majina naitwa Latifa Hamadi Kimaro, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kichangani, kata ya Majohe. Kwanza kabisa, kama siku ya mtoto wa kike, sisi kwa upande wetu au mimi kwa upande wangu kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, huwa naitumiaga hii siku kuzungumza na watoto wa kike wa maeneo tofauti, wa ngazi tofauti, shule za msingi, shule za sekondari. Lakini pia lazima tuwafundishe watoto juu ya kujiamini, juu ya kujitunza, juu ya kusimamia majukumu yao na kusimamia ndoto zao na malengo yao. Kwa kweli hii dunia sasa hivi inahitaji sana mwamko wa mwanamke. Lakini pia tunashukuru vyombo vya taasisi tofauti tofauti kama TGNP. Tunashukuru taasisi zote ambazo tunashirikiana nazo, taasisi mbalimbali, vituo mbalimbali ambavyo tunashirikiana navyo kwa ajili ya kutoa elimu kwa wanawake. Lakini pia kwa watoto wa kike ambao ndo chimbuko, wanaokuwa wanakuja kuwa wanawake baadaye. Kwa hiyo tunaendelea kuienzi hii siku kwa kuwaelimisha watoto hasa wa kike juu ya kujiamini na kujitunza kwa ajili ya kujenga ndoto zao na jamii zao na kulenga kizazi chao.
Kwa jina anaitwa Mwalimu Margaret Msingi wa Halisi Sekondari tulio kata ya Majohe. Tunashukuru kwa kufika kwenu katika shule yetu, ikiwa leo ni siku ya watoto wa kike duniani. Siku hii ina umuhimu sana kwa maana hakuna mwanamke yeyote anayekuwa mwanamke pasipo kuanzia katika hali ya usichana. Kwa hiyo watoto wa kike leo wamepewa kipaumbele. Watoto wa kike leo tunaonyesha kwamba na wenyewe wanaweza, wajiamini, wajikubali. Maana yake lolote analofanya mtoto wa kiume, hata mtoto wa kike ana uwezo wa kulifanya pasipokuwa na matatizo yoyote. Tunashukuru sana kituo cha Maarifa na pia TGNP kutukumbuka na kutuona na sisi tunafaa kuwa kati yao. Tunashukuru sana kwa kutufanya kwamba wanafamilia kati yao. Vile vile tunazidi kuwakaribisha Halisi Sekondari siku yoyote, wakati wowote. Tuko mbele katika kutetea masuala mazima ya mtoto wa kike. Si kwa hilo tu, tunachotaka sisi kuwe na usawa, tuna deal na watoto wote wa kike na wa kiume, ila tunataka kuonyesha watoto wa kike kwamba wanajiweza na wanaweza wanapofanya maamuzi mbalimbali. Kikubwa ni kujiamini. Kwa hiyo tukiwa kama walimu na nikiwa kama mlezi wa kikundi hichi, huwa mara nyingi tunafanya mambo mbalimbali ili kuwajengea uwezo watoto katika shughuli mbalimbali, si za darasani tu, hata shughuli mbalimbali za nje, kuibua vipaji mbalimbali walivyo navyo watoto, especially watoto wa kike katika jamii yetu. Hivyo basi tunaomba tuendelee kuwa na huu ushirikiano Na vile vile tunaahidi kwamba tutaendelea kuwainua watoto wa kike kwa namna moja au nyingine na kuwapa fursa zinazohitajika katika elimu na katika jamii kwa ujumla.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Edwin Rwekaza Ernesti, ni mwalimu wa Halisi Sekondari kwa masomo ya biolojia na kemia. Kwa siku ya leo ya mtoto wa kike, jinsi ya kupinga ukatili mtoto wa kike, kwanza mimi nilipokea katika mtazamo chanya. Elimu iliyotolewa kwa watoto wa kike kwa kweli itaisaidia wanafunzi na kutambua umuhimu wa haki zao za kimsingi, pia na kujua ndoto zao ili wafikie mwafaka katika kulijenga taifa letu. Binafsi nipongeze serikali kwa juhudi kubwa inayoziweka kumwelimisha mtoto wa kike. Pongezi kwa mama yetu Samia Suluhu kwa juhudi kubwa anayoifanya kuhakikisha kwamba anainua mtoto wa kike kufanya makubwa katika nchi yetu hii ya Tanzania. Wanafunzi wetu, taifa letu, mtoto wa kike ana haki sawa kama mtoto wa kiume. Ni dhahiri kwamba kutambua nafasi zenu, kuhakikisha kwamba tunafika katika usawa ambao taifa letu umeiweka. Na ongeza kuwapongeza organization nzima inayoratibu swala hili kwa kutufikia hapa Halisi Sekondari. Sisi tunafarijika, tunawaomba wazidi kuwa kututembelea mara kwa mara ili tuweze kufikia lengo letu la kuelimisha mtoto wa kike, lakini pia kupinga ukatili unaojitokeza kwa watoto wetu wa kike ili tufikie lengo letu katika taifa letu la Tanzania.
Kwa majina naitwa Daniel Oscar Daniel, ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Halisi. Mimi napenda kutoa shukrani zangu kwa shirika la Tanzania National of Network of Gender kwa kutupa zawadi siku ya leo kwa ajili ya mtoto wa kike. Nawashukuru sana. Pia natoa pongezi kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo imetoa kibali kwa shirika hili ili liweze kufikia shule yetu, kuweka usawa na kuondoa gap lililopo kati ya usawa kwa wanaume na wanawake. Hivyo nawapongeza sana na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Hadija Chitoto Omari, ni mwanafunzi wa kidato cha pili. Hii siku ya leo ni siku ya maadhimisho ya mtoto wa kike duniani. Katika hii siku ya leo, wasichana tunafurahi sana kwa sababu tunapewa nafasi za kuonesha vipaji tulivyonavyo, uwezo tulionao. Sio kama watu walivyozoea kwamba msichana ni kiumbe dhaifu, msichana hawezi chochote, lakini wasichana kwa pamoja tunaweza. Wasichana tunaweza, hatuwezi? Tunaweza! Tunataka tuwezeshwe jamani. Kwani hatumuoni Mama Samia? Mama Samia huyo hapa leo kawa kiongozi. Sisi tunashindwa nini? Hatuoni furaha tukiona walimu wetu wanakuwa wameshakuwa walimu, wamesha nini, wameendelea vizuri. Sisi tunashindwa nini? Sisi wenyewe tunaweza. Hii siku ya leo naifurahia kwa sababu hii siku ya leo tunapata nafasi kubwa sana ya kuonesha uwezo tulionao, kwa sababu wasichana wengi siku hizi unakuta wasichana wana confidence, wanaongea. Wasichana tunaweza kwa kweli. Lakini pia katika changamoto wasichana wanazopitia, kuna ndoa za utotoni, kuna kukeketwa. Vyote hivyo vinafanyika, vinamwathiri msichana kisaikolojia, kimwili, kiakili. Kwa mfano, watu wengine wakimaliza tu la saba wanaozeshwa, au wengine bado katika umri mdogo tu wanaozeshwa, wengine wanakeketwa wakiamini kwamba kukeketwa kunamsaidia msichana kupunguza tamaa, lakini sio kweli. Halisi Secondary School oye!